Vikosi vya waasi nchini Syria vimetangaza mji mkuu Damascus kuwa huru kutoka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad, wakidai kuwa rais huyo amekimbia mji mkuu. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili kupitia Telegram, kamandi ya operesheni za kijeshi imesema, tunatangaza mji wa Damascus kuwa huru kutoka kwa mnyanyasaji Bashar al-Assad. Kwa wakimbizi kote duniani, Syria huru inawasubiri. Taarifa hii inakuja baada ya waasi kudai kuwa wamechukua udhibiti wa gereza maarufu la kijeshi la Saidnaya lililoko kaskazini mwa Damascus. Jengo hilo ambalo lina sifa mbaya kwa hali zake za ukatili liliitwa machinjio ya binadamu na Amnesty International mnamo mwaka 2017 kutokana na mauaji ya halaiki yaliyorekodiwa hapo. Waasi walisema, tumewajulisha watu wa Syria juu ya ukombozi wa wafungwa wetu na kuwaondoa katika minyororo yao, tukitangaza mwisho wa enzi ya dhuluma katika gereza la Saidnaya. Operesheni kubwa inaripotiwa kuendelea ili kumtafuta Bashar al-Assad, huku waasi wakiwahoji maafisa wa jeshi la Syria na ujasusi ambao wanaweza kuwa na taarifa kuhusu aliko. Assad hajaonekana wala kusikika hadharani tangu waasi walipoingia Damascus mapema asubuhi ya Jumapili hii. Matukio haya nchini Syria yanaonekana kama hatua muhimu katika ukanda huu. Afisa mmoja wa Marekani amesema kuwa yanamaanisha kuporomoka kwa njama za Iran Mashariki ya Kati. Kuunganika kwa utawala wa Assad unaoungwa mkono na Iran kunafuatia hasara kubwa zilizowapata washirika wa Tehran, ikiwa ni pamoja na Hezbollah na Hamas katika migogoro ya hivi karibuni. Rais wa Marekani Joe Biden anatazama kwa karibu hali hiyo, huku Baraza la Usalama wa Kitaifa likisisitiza mawasiliano mara kwa mara na washirika wa kikanda. Rais Biden na timu yake wanabaki katika mawasiliano mara kwa mara na washirika wa kikanda, msemaji wa NSC Sean Savett alisema. Katika ujumbe uliorekodiwa, Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Al-Jalali alitangaza utayari wake wa kushirikiana na uongozi wowote utakaochaguliwa na watu ili kuhakikisha mabadiliko ya amani. Aliwasihi raia kulinda miundombinu ya umma, akisisitiza kuwa mali hizi ni za taifa. Natoa mkono wangu kwa kila raia wa Syria anayejali kulinda mali ya taifa hili, alisema. Ahmed Al-Sharaa, anayejulikana zaidi kama Abu Mohamed Al-Jolani, kiongozi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS, alitoa maagizo kwa vikosi vya waasi kuepuka kushambulia taasisi za umma au kufyatua risasi za sherehe. Taarifa ya Jolani ilisisitiza kuwa miundombinu ya serikali itabaki kuwa chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa zamani hadi mpito rasmi utekelezwe. Katika hali ya haraka ya waasi, uwanja wa ndege wa Damascus ulikumbwa na machafuko Jumapili asubuhi. Picha zimeonyesha umati wa watu wakikimbia kupitia vizuizi vya usalama wakijaribu kukimbia nchi. Uwanja wa ndege ulionekana kuwa na wafanyakazi wachache, huku mifumo ya kufuatilia safari za ndege ikionyesha hakuna safari zilizopangwa. Syria inakabiliana na wakati huu wa kihistoria. Matukio yanayoendelea yameleta matumaini na wasiwasi kwa taifa hilo lililopitia zaidi ya muongo mmoja wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Siku zijazo zitabainisha ikiwa hii ni alfajiri ya enzi mpya au mwanzo wa sura nyingine katika historia yenye matatizo ya taifa hilo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.